Simulizi Uadilifu wa Omar bin Khattab. Katika historia ya Uislamu, jina la Omar bin Khattab radhiallahu anhu linang'aa kwa haki, uadilifu na hofu yake kwa Mwenyezi Mungu. Siku moja, usiku ukiwa umetanda mjini Madina, Omar alikuwa na tabia ya kutoka peke yake kukagua hali za watu wake. Hakutaka kusifiwa wala kujulikana. Alifanya hivyo kwa ajili ya haki tu. Akiwa njiani, alisikia sauti ya mwanamke ndani ya nyumba akimwambia binti yake, "Changanya maziwa na maji ili yawe mengi, kesho tuyauze tupate pesa zaidi." Binti akajibu kwa hofu, "Ewe mama, je, hujui kuwa Amirul Mu'minin Omar amekataza kuchanganya maziwa na maji?" Mama akasema kwa kejeli, "Omar hayupo hapa, hawezi kutuona." Lakini binti huyo akiwa na imani ya kweli akasema, "Kama Omar hatuoni, basi Mwenyezi Mungu anatuona."
Kama Omar hatuoni, basi Mwenyezi Mungu anatuona.
Maneno hayo yalimgusa sana Omar. Alisimama kimya akisikiliza. Hakugonga mlango, hakujitambulisha. Lakini moyoni alisema, huyu ndiye msichana mwenye uadilifu wa kweli. Asubuhi yake, Omar alimuita mwanawe na kumwambia, "Nataka umuoe yule msichana." Ndani ya nyumba hiyo ya kawaida kulizaliwa kizazi cha watu wema, na miongoni mwao alikuja kuwa kiongozi mkubwa katika historia ya Uislamu. Siku nyingine, mwana wa Omar alipigana na kijana wa Kikipti kutoka Misri. Katika ugomvi huo, mwana wa Omar alimpiga kijana huyo akisema, "Mimi ni mtoto wa mtu mashuhuri." Kijana huyo hakunyamaza. Alisafiri hadi Madina kumlalamikia Omar. Omar hakumficha mwanawe wala kumtetea. Alimwita mbele ya watu, akampa kijana yule fimbo. Akasema, "Mpige kama alivyokupiga." Kijana akampiga mpaka akasema, "Sasa nimepata haki yangu." Kisha Omar akamgeukia mwanawe na kusema kwa maneno makali, "Tangu lini mmewafanya watu kuwa watumwa, hali ya kuwa mama zao waliwazaa wakiwa huru?" Hapo ndipo haki iliposimama, bila upendeleo, bila kuangalia nasaba. Hapo ndipo haki iliposimama, bila upendeleo, bila kuangalia nasaba. Huyu ndiye Omar bin Khattab, kiongozi aliyekuwa na nguvu lakini mwenye huruma, mwenye mamlaka lakini asiyeonea, aliyeheshimiwa na watu lakini aliyemcha Mwenyezi Mungu zaidi. Uadilifu wake haukuwa katika maneno tu, bali katika matendo. Na ndiyo maana historia inamkumbuka mpaka leo.